Wanahabari, tuko hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara mjini Babati. Tumepita na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na wakurugenzi kutoka Wizara ya Afya na watumishi wengine wa Wizara ya Afya. Tuko na timu ya hospitali ya rufaa ya mkoa ikiongozwa na Dr. Catherine. Tumekuja kuwaona majeruhi walioko hapa. Kwa kweli timu ya hospitali ya rufaa ya mkoa imefanya kazi kubwa sana, na kwa kweli wameweza kuwasaidia. Jumla ya majeruhi 11 walifika hapa mpaka asubuhi hii wako jumla ya majeruhi 11, watano kati yao ni watoto. Na katika hawa majeruhi wawili wako kwenye uangalizi maalum na wameshafanyiwa matibabu mbalimbali ikiwemo wawili wamefanyiwa upasuaji wa kuondoa bandama kwa sababu ilipata shida, ilipata injury, na wameshafanyiwa operation, hali yao inaendelea vizuri. Na watatu wamefanyiwa upasuaji mdogo wa mifupa na kuweka mifupa vizuri kwa sababu walipata mivunjiko. Sasa hao jumla wamekuwa watano kati ya wale 11. Wagonjwa watatu wengine watafanyiwa operation leo hii, na operation hizi zitahusisha mifupa kwa sababu wamepata mivunjiko kadhaa kwenye mifupa yao. Timu ya mkoa iko vizuri, lakini pia tumeona ni vizuri sana tukawaongezea nguvu kwa kuwa pia huwezi kuachia wenyewe, watachoka. Kwa hiyo kuna madaktari 10 wanatokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, lakini pia na 12 kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Tayari wameshafika na hao wameungana pamoja na madaktari na wauguzi na watumishi wa hospitali ya mkoa wa rufaa ya mkoa wa Manyara kuhakikisha kwamba majeruhi wetu wanapewa huduma inayostahiki. Kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa walioifanya, na majeruhi wetu wote walioko hapa 11 wanaendelea vizuri sana.
Ujitambulisha tu jina lako madam.
Mimi naitwa Profesa Tumaini Nagu, ndiyo mganga mkuu wa serikali. Nimeongea hivi kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya na kwa niaba ya Waziri wa Afya na naibu waziri wa Afya.
Ndugu wanahabari, kama alivyosema mganga mkuu wa serikali, sisi kama wizara jukumu letu hapa ni kuhakikisha kwamba vifaa lakini pia na watendakazi wanakuwepo wa kutosha na wana nyenzo zote ambazo wanazihitaji kufanya kazi zao. Na mpaka sasa sisi kwa upande wa sekta ya afya tuko vizuri, wataalamu wako wa kutosha, tumeongeza nguvu kutoka mikoa ya jirani, lakini pia vifaa tunavyo, vingine tayari viko standby hapa kutoka MSD tumevileta viko hapa. Kama kutakuwa na upungufu basi vipo tayari, lakini vimetoka pia hospitali za jirani Dodoma, Arusha na Singida. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini muda wowote ambako tunaona kuna haja ya kuongeza wafanyakazi, kutakuwa kuna haja ya kuongeza vitendea kazi, basi tutaweza kufanya hivyo.
Kumbe majembe yetu njoo. Njooni madaktari.
Na hapa huyu ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Dodoma. Kwa hiyo ninachosema kwamba tumeongeza nguvu, mfano ndio kwa hapa kuna wenzetu kutoka Dodoma tayari yuko hapa na timu yake, lakini na vifaa vyake na nyenzo za kazi, tayari wako hapa, wanashirikiana na wenzetu hapa ambao tayari tangu jambo hili lilipotokea wanafanya kazi nzuri. Tunashukuru sana, tuko pamoja Mheshimiwa.